Bila shaka unaendelea kuwa na wakati mzuri kabisa ndani ya weekend kuangalia Azam TV. Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani kutazama tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo hii leo. Tuanzie kutazama Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni siku ya furaha kwa Watanzania baada ya kupata uhakika wa kuwa na timu katika raundi ya kwanza ya mchujo kufuatia Yanga Sports Club kupata ushindi wa bao 1-0 ugenini na rasmi kuiondosha Township Rollers ya Botswana kwa mabao 2-1. Yanga iliruhusu wapinzani wao kulazimisha sare ya bao 1-1 kwenye uwanja wa Taifa mchezo wa mkondo wa kwanza na kufanya mahesabu ya mechi ya marudiano huko Gaborone yaonekane magumu, hasa ukizingatia timu nyingi hutumia viwanja vyake vya nyumbani. Lakini rasmi wamedhihirisha ukomavu na ukongwe baada ya kupata ushindi ugenini na hatimaye kusonga mbele. Tugeukie kombe la shirikisho barani Afrika. Azam FC mabingwa mara moja wa ligi kuu soka Tanzania bara wamepindua meza kibabe na kushinda mabao 3-1 dhidi ya Fasil Kenema katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam FC iliyokuwa katika ubora wa aina yake jioni ya leo waliingia uwanjani hapo wakijua fika jukumu lao la kupata ushindi mbele ya idadi kubwa ya mashabiki waliojitokeza kwenye uwanja huo baada ya matokeo ya mchezo wa kwanza kuwashuhudia kuwa ndio timu pekee ya Tanzania iliyopoteza. Richard Jodi akitumbukia wavuni mara mbili na Obrey Chirwa mara moja wamefanikiwa kuipeleka Azam FC katika raundi ya kwanza ya mchujo kwa ushindi wa jumla ya mabao 3-2. Salum Abubakar, nyota wa Azam FC, amesema wameshaufunga ukurasa wa mechi hii, sasa wanaanza ukurasa mpya wa kujiandaa na mchezo unaofuata.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu nyumbani, kwa sababu tumeenda ugenini tulipoteza mechi. Kwa hiyo tumekuja nyumbani, tumejipanga, tumepata pointi tatu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sisi tunajiandaa kwa mechi inayokuja kwa sababu hii mechi tushamaliza. Sisi tunataka twende mbali. Kwa hiyo tunajiandaa na mchezo unaokuja. Kwanza mimi niwashukuru Watanzania wote, niwashukuru mashabiki wa Azam waliokuja kutusapoti, kwa sababu bila wao sio kitu. Wamekuja wametusapoti, tumewapa zawadi yao. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nawashukuru pia mashabiki.
Ushindi hususan katika michuano mikubwa barani Afrika. Kwa mujibu wa ratiba raundi ya kwanza ya mchujo, tukianza na ligi ya mabingwa Afrika, Yanga atacheza dhidi ya Zesco United ya Zambia ambao wameitoa Green Mamba ya Eswatini kwa ushindi wa jumla wa mabao 3-0. Yanga ataanzia nyumbani kati ya Septemba 13 na 15 kabla ya kwenda kurudiana wiki mbili baadaye, na endapo atatolewa huko atahamia kwenye kombe la shirikisho ambapo wapo Azam FC, na kunako raundi hiyo ya pili Azam imepangwa kukutana na Triangle United ya Zimbabwe. Nayo Malindi Sports Club ya visiwani Zanzibar itakuwa na shughuli kwelikweli mbele ya Al Masry, vigogo hawa kutoka kule Port Said nchini Misri. Kesho timu ya nne kutoka Tanzania itakamilisha mechi yake ya marudiano raundi ya awali ya mchujo, ambapo mechi macho na masikio ya wengi yanaombea mechi hiyo imalizike kwa matokeo chanya kwa lengo la kuzipa uhai ushiriki wa timu nne kwenye mashindano hayo ya kimataifa. Simba Sports Club, mabingwa wa Tanzania bara na wawakilishi wa Afrika Mashariki na Kati katika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita, watakuwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kualika mabingwa wa Msumbiji UD Songo. Mechi ya kwanza ilipigwa katika jiji la Beira, Estadio do Ferroviario. Wawili hao walitoka sare bila kufungana, hivyo mchezo huu ni lazima wafungane kupata timu moja itakayosonga mbele. Mchana wa leo Simba na wageni wao UD Songo wamefanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi, uwanja wa Taifa, tayari kwa ajili ya mpambano huo, na wamepishana kwa saa moja tu, Simba wakipasha majira ya saa 9 wakati UD Songo wakifanya mazoezi yao saa 10 kamili. Crispin Malangu Hauli anakuja na maelezo zaidi.
Ni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo kesho kutafanyika mchezo baina ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya UD Songo, mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukumbuke mchezo wa kwanza kule Msumbiji walikwenda suluhu 0-0, na mara hii vijana wa UD Songo wamekuja katika uwanja wa Taifa kupasha pasha, na kikubwa walikuwa wakijaribu kupiga piga mikwaju ya penalty wakiamini kwamba wanaweza kupata matokeo ambayo watawafanya labda pengine waingie katika changamoto hiyo, na ndio maana leo wamekuwa wakifanya mazoezi mepesi, lakini pia Wakipiga mikwaju ya penalty kwa wingi mno, wakiamini kwamba pengine itawapeleka katika mzunguko unaofuata. Tunazungumza na mwalimu mkuu wa timu hii Shakir Bemat.
We know that's going to be a tough game.
Tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu. Tunacheza na timu nzuri sana, wana uzoefu wa michuano ya aina hii, lakini tumejiandaa kushinda mchezo huu, na ili kushinda lazima tufunge, kwa sababu tulitoka suluhu, na hiyo lazima tufunge magoli ili kushinda, vinginevyo tutoke sare ya magoli. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na vijana wako tayari kimchezo, hivyo tusubiri kesho. Kama tukitoka sare, tunafahamu pia tumejiandaa kwa penati, na hata Msumbiji nyumbani tulicheza mchezo wa kombe na tukafika hatua penati. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila kitu na kwa kila aina na chochote kitakachotokea mbele yetu.
Prepared for everything the game will give to us.
Kwa Patrick Aussems, kocha mkuu wa Simba, amekiri kuwa amepata funzo kubwa sana kutokana na matokeo ya KMC ya hapo jana, hivyo amechukua tahadhari zote kuhakikisha timu yake haitupwi nje ya mashindano mapema.
We know that we will have a very difficult game because this team is much more better than
Tunajua kuwa tunakutana na mchezo mgumu kwa sababu timu hii ni nzuri zaidi ukilinganisha na timu kwa mfano kama ya Mbabane au Nkana. Sare ya bila bila wakati mwingine sio matokeo mazuri. Tumeona kwa KMC walifikiri walifanya kazi nzuri ugenini, lakini wamepoteza nyumbani. Tunalazimika kuwa makini, wachezaji wapo tayari na wanajua kuwa tunapaswa kufumania nyavu.
All the players are ready. We know that we need to score.
Kikosi cha Simba kitalazimika kuwa na mabadiliko makubwa kilinganishwa na kile kilichocheza dhidi ya Azam FC mchezo wa Ngao ya Jamii, halikadhalika mchezo wao wa kwanza dhidi ya UD Songo, kufuatia kuandamwa na majeruhi ya wachezaji muhimu akiwemo nahodha John Raphael Bocco. Pamoja na mambo mengine, wanafahamu uhitaji wa matokeo, lakini pia kiu ya wanasimba ya kutaka kuliona soka la kuvutia, kwa mujibu wa kocha Patrick Aussems.
Ajibu is not back because Ajibu is still injured. I have Bocco injured as well, Da Silva injured, so it will be have
Ajibu bado hajarejea, bado na majeraha. Bocco ni majeruhi, hali kadhalika Da Silva, hivyo kweli kutakuwa na mabadiliko. Tunafahamu ni lazima tushinde hii mechi, hivyo huenda kukawa na mambo mazuri, maana tutajaribu tena mwaka huu. Muhimu kwa wachezaji kuona uwanja umejaa na sote kwa pamoja tunafuzu.
See that the stadium will be full tomorrow and all together we will qualify.
Hamasa iko juu kama unavyoona, mazingira mazuri, wamejipanga na wanajua Simba wanataka nini. Tushawaambia Simba wanataka ushindi, alafu baadaye ndo mchezo mzuri. Yaani hatuwezi kupata kucheza vizuri alafu tusishinde. Kwa hiyo kwanza kushinda, alafu entertain watu. Kwa hiyo kwanza kipaumbele ni kushinda at any cost, inshallah.
Mabasi yasiyopungua matatu maalum kwa ajili ya kuwabeba mashabiki wa Simba yataondoka mkoani Morogoro mapema hapo kesho kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo huo kati ya Simba dhidi ya UD Songo. Mipango ya awali iliyopangwa ni jumla ya mashabiki 300 kutoka mkoani humo waje Dar es Salaam, lakini bado uongozi wa matawi ya wanachama unaendelea na utaratibu wa kukusanya orodha.
Leo tumekusanyika hapa wanachama wa Simba Sports Club. Lengo na madhumuni ni kupanga mipango ya kesho kwenda kuisupport timu yetu. Kesho Simba Sports Club inacheza na UD Songo ya Msumbiji. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kuisupport timu yetu. Na mpaka sasa tuna idadi kubwa tu ya wanachama, washabiki kwenda kuisupport timu yao.
Sisi wanachama wa Simba, Simba dam dam, tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya safari ya kesho kwenda Dar es Salaam.
Kesho na hatuna shaka lolote. Kesho tunaenda kumaliza mchezo na tunaendelea.
Kesho tutaondoka hapa asubuhi mnamo saa 12 asubuhi kwenda kuishangilia timu yetu ya Simba. Tumejiandaa vya kutosha, tumepata gari zisizopungua kama tatu na mashabiki nadhani wanaendelea kuja kutoa hela zao kwa ajili kwenda kuishangilia timu yao Simba Sports Club. Kuna tawi la Msamvu, kuna tawi liko mjini, kuna tawi liko Kionda, tawi liko Kichangani. Nadhani gari zitatoka zaidi ya gari 10 kwenda kushangilia Simba Sports Club na zaidi ya hapo nadhani. Nadhani siku ya leo watu wanazidi kuja, nadhani gari zitaongezeka.
Visiwani Zanzibar, Malindi Sports Club na yenyewe imefanikiwa kuingia raundi ya kwanza ya shirikisho Afrika baada ya kuilaza timu ya Mogadishu City ya Somalia bao 1-0 lililofungwa na Mohamed Mosi katika dakika ya 70. Mchezo wa kwanza timu hizo zilitoka sare ya bila kufungana katika uwanja wa Amani mjini Unguja, na mchezo huu wa pili ambao pia umechezwa uwanjani hapo, wenyeji Malindi wamewatoa kimasomaso mashabiki wake.
Tunajitayarisha tena kwa raundi ambayo inafuata. Naamini itakuwa nzuri zaidi kwa sababu hata baadhi ya wachezaji wetu ambao hatukuwatumia ambao walikuwa ATC zao hazijafika na zishafika. Kwa hiyo naamini mechi zinazofuata zitakuwa nzuri zaidi. Tuna wachezaji wa Ghana, tuna Waganda wapo, kwa hiyo hatukuweza kuwatumia kwa sababu zilikuwa ATC zao hazijafika. Kwa hiyo naamini mechi inayofuata basi mtawaona.
We try our best.
Tumejaribu kwa uwezo wetu, maana mechi iliyopita tulikuwa nyumbani, lakini leo tupo ugenini. Tumejitahidi kufanya kile mwalimu alichotaka tufanye, lakini ndio hivyo, tumepoteza. Hiyo ni kawaida kwenye soka. Soka lina mambo yake.
This is normal. This is football. Football has another faces. No matter at all, I think that.
Football haina kwa nini umeshindwa. Football, there is a winning team, kuna timu inashinda, kuna timu inashindwa. Leo haikuwa bahati yetu, bahati ya Malindi kushinda, na tunaombea waendelee vizuri next round inshallah.
Endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Endelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Leo rasmi mbio za kumpata bingwa mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2019-2020 zinaanza. Timu 20 kutoka mikoa mbalimbali zitachuana kuwania taji la ubingwa pamoja na nafasi ya uwakilishi wa nchi kimataifa. Habari njema, ligi inaanza ikiwa na mdhamini na sasa itakuwa ikijulikana kama Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Simulizi ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ni burudani ya soka la nyumbani inarejea tena katika runinga yako na kiwanja chako. Timu 20 za mikoa tofauti ya Tanzania bara zitapepetana zenyewe kwa zenyewe. Jumla mechi 380 zitaunguruma zikiwahusisha wenyeji wa msimu uliopita pamoja na timu mpya ngeni ikiwemo Namungo FC ya Ruangwa mkoani Lindi na Polisi Tanzania ya Moshi Kilimanjaro. Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania wanarudi tena kuungana na makampuni mengine ya kibiashara ikiwemo Azam TV kunogesha na kutunisha mifuko ya fedha kwa timu hizi, lengo likiwa ni kuongeza ushindani kwenye ligi. Mkataba wa miaka 3 wenye thamani ya shilingi bilioni 9 unathibitisha makubaliano rasmi ya udhamini huu wenye mgawanyo wa bilioni 3 kila mwaka.
Udhamini wa title ya ligi hauwezi ukavisaidia vilabu kuweza kukidhi gharama zao zote, vilabu visibweteke. Kwa hiyo vilabu, watu wakihangaika ili waingie Premier League, wajue wanaingia Premier League nao wajipange kuingia Premier League, lakini wasiingie Premier League kwa sababu kuna title sponsor. Hata tosha na lawama hizo wanazitoa kwamba TFF haijatafuta mdhamini. Je, wao wenyewe wajiangalie wakati wanapomnyoshea kidole TFF hajatafuta mdhamini, wao wametafuta mdhamini wa timu yao. Mimi natafuta mdhamini wa timu 20, wao wameshindwa kutafuta mdhamini wa timu yao moja tu. Na huwezi kupata mdhamini kama mwenyewe hujasafisha nyumba yako. Yatakiwa wawe na usimamizi mzuri wa rasilimali fedha na mipango mkakati kwa ajili ya vilabu vyao.
Ni wakati wako sasa, shabiki wa soka na mpenzi wa michezo, kufurahia uhondo wa soka la nyumbani, Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara. Karibu tuwaone wachezaji mahiri waking'ara na kushindana kufumania nyavu. Karibu tuzione timu zikichuana kuwania ubingwa wa VPL.
Tumezungumza na wawakilishi wa baadhi ya vilabu vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, pamoja na mambo mengine, wamepongeza kwa hatua hii wakiamini unafuu wa gharama za uendeshaji umewadia.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, niwapongeze sana TFF na Vodacom kwa kuweza kuongeza kipato katika ligi yetu ya Tanzania. Unajua wakati mwingine inabidi ushukuru hata kwa hicho kidogo ambacho kitapatikana. Najua pesa hazitoshi, mpira kuendesha ni gharama kubwa, lakini ni bora hicho kilichopatikana kuliko kutopata kabisa.
Tofauti na msimu uliopita, msimu huu 2019 2020 kwa mdhamini aliyejitokeza itakuwa ni furaha kwetu, lakini pia itaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana Kuendesha shughuli zetu za kila siku, kwa maana ya kuweza kupunguza gharama na matumizi za klabu zetu. Hili ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo wadau sisi tunaliunga mkono, lakini pia ndio washukuru TFF kwa jitihada ambazo wameendelea nazo kuzionyesha mpaka wakaweza kufikia kumpata mdhamini wa ligi yetu, na hii itaendeleza ligi kuwa bora na itaweza kuleta ushindani kwa sababu vilabu vitaweza kupata fedha kwa maana ya kuweza kujiendesha kwenye shughuli za kila siku.
Tunayo furaha kubwa sana kumpata mdhamini huyu kwa sababu hali ilikuwa sio nzuri, tunasuasua katika mambo mengi. Kwa hiyo atatusaidia sana kuinua michezo na atasaidia sana klabu yetu na vilabu vingine ambavyo vinapata udhamini huu hapa. Kadhalika, pamoja na hayo, ingalau na sisi tunajitahidi katika mambo mengine, lakini pia imekuwa ni muhimu sana kupata mdhamini huu.
Kurudi kwao ni chachu kwetu, hasa kwa hizi timu. Kwa hiyo tunawapongeza sana TFF, mimi binafsi nawapongeza kwa jitihada zao za kuwafanikisha Vodacom warudi, lakini waendelee na jitihada hizi ili tupate pia wadhamini wengine na wengine, ili tuwe tuna wadhamini wengi, ligi yetu iwe nzuri na iwe na ushindani.
Kwanza nichukue nafasi hii kama kwa klabu ya Young Africans kuweza kuwapongeza Vodacom na kadhalika na TFF kwa jitihada zao za kuweza kutafuta wadhamini. Unajua kwenye mpira unapokuwa na dhamini unakuwa unaongeza changamoto katika mpira na pia unaongeza maendeleo ya mpira mguu. Kwa jambo hili ni kubwa, lazima liweze likapigiwa upatu. Ligi iliyopita tuliona vilabu jinsi gani ambavyo vilikuwa vimepata shida nyingi kubwa sana kwa kuweza kuangesha kwamba vinaweza vikasafiri na vikaweza vikalipa gharama mbalimbali za hapa na pale. Lakini kiwazo jambo ambalo limeletwa leo na Vodacom la kuweza kudhamini ligi kuu ya Tanzania bara ni jambo la kimaendeleo.
Sasa mbungi yenyewe dimbani hii leo, mechi za ufunguzi wa ligi jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, ambao FC na Alliance zimegawana alama 1-1 kufuatia kutoka sare ya bao 1. Innocent Alois ana maelezo kamili.
Mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Alliance dhidi ya Mbao FC zote za jijini Mwanza umemalizika katika uwanja wa CCM Kirumba, matokeo yakiwa ni sare ya bao 1-1. Mbao FC ikitangulia kufunga bao katika kipindi cha kwanza na Alliance akisawazisha dakika za majeruhi. Baada ya kumalizika kwa mtanange huu, nimepata kuongea na makocha wa timu zote mbili ambao wao wametoa tathmini yao katika mchezo huu wa ufunguzi wa ligi.
Mechi moja ilikuwa ngumu kucheza na mtu ambaye ipo mnajuana, manake inakuwa ni ngumu zaidi, lakini namshukuru Mungu tumepata pointi moja. Tunarudi kwenye pitch kuhakikisha kwamba tunasawazisha makosa ambayo yametokelea leo ili mechi nyingine tuweze kuwa better zaidi.
Wachezaji wangu walikuwa na pressure, ndio maana kama mmeona tumetengeneza nafasi nyingi hatukuweza kuzitumia, lakini tutafanyia masahisho. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa, sababu mpira muda wote tumetawala sisi, nilikuwa tu makini tu upande wa ushambuliaji, hatukuweza kufunga.
Mwanzo wa ligi bado wachezaji bado hatujakaa vizuri, lakini na imani mechi zijazo tutajipanga, tutapata ushindi.
Tunaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yaliyojitokeza, kwanza tumeweza kuchomoa goli. Tunapenda kufurahia sisi kama mashabiki, sio kila siku sisi tunakufa. Kwa matokeo ya leo tumeweza kufurahi, tujipange na mechi zingine zinazotokea.
Ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2019-2020, wenyeji Mbao FC wakikaribisha Alliance zote za jijini Mwanza. Kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Timu ya Biashara United Mara imeanza vibaya msimu huu wa VPL baada ya kufunga magoli 2-0 na Kagera Sugar katika uwanja wake wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Moja kati ya majuto makubwa kwa Biashara hii leo ni pamoja na kukosa mkwaju wa penati. Mwandishi wetu Augustine Mgendi amezungumza na makocha wa timu zote mbili punde baada ya mchezo huo kumalizika ili kupata hisia zao.
Kubwa ligi ndio inaanza. Kwa hiyo kikubwa sisi, mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Pili ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu wamepigana kufa na kupona, tumeweza kupata pointi 3, hilo ndio la muhimu.
Huu mchezo haukuwa mgumu na wala haukuwa rahisi. Kwanza tumepoteza nafasi ambazo tumezipata tangia mwanzo wa mchezo. Karibuni nafasi tatu tumepoteza. Wenzetu wamepata nafasi ya kwanza kabisa, wametumia vizuri, lakini tumefanya makosa kipindi cha pili kwenye counter attack, dakika za mwisho mwisho wametufunga goli. Mimi lawama kubwa kwanza napeleka upande wa defensive yangu, haikuwa makini, lakini hata hivyo maandalizi ya Biashara kwenye Premier League bado hayajakuwa sawa, kwa sababu unaona mpaka leo ninavyokuambia wapo wachezaji ambao nilipendekeza wafike hapa, kama Obina ambaye tumemsajili hayupo hapa, kama Agao ambaye sisi tunaonekana kama tulimsajili pia hayupo hapa. Unakuta sasa mfano hili goli la mwisho la pili ni kiufundi, nilihitaji nifanye sababu niongeze nguvu mbele, lakini sina tena watu.
Unaona, inanibidi niishie hapo nilipofikia, lakini mimi nalaumu hasa hasa nalaumu uongozi pamoja na kamati yake ya utendaji kwa sababu huu uzembe wanauleta wao ndio wamechangia.
Nayo Polisi Tanzania miongoni mwa timu ngeni msimu huu wa VPL imeingia na mguu wa baraka baada ya kutumia vyema uwanja wake wa chuo cha ushirika mjini Moshi kwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Enos Masanja ameshuhudia pambano hilo.
Kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya miaka 20 wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro wakiwa wameikosa ligi kuu ya Tanzania bara, hatimaye hivi leo wameshuhudia mpambano baina ya Polisi Tanzania na Coastal Union. Ni mashabiki wa timu ya Polisi Tanzania wakishangilia bao pekee lililofungwa na Saidi Mpoki kunako dakika ya 33 kipindi cha kwanza lililowapa ushindi wa pointi 3 Polisi Tanzania. Licha ya Coastal Union kujitutumua kwa mara kadhaa kufanya mashambulizi ya kushitukiza katika kipindi cha pili, Polisi walicheza mchezo wa kujihami huku wakilinda goli lao na kufanya dakika 90 kumalizika Polisi wakiwa wameibuka kidedea.
Pata matokeo katika game ya kwanza, lakini naweza kusema game ilikuwa ngumu sana. Game haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Coastal walikuwa wako vizuri, wamekuja vizuri na walikuja kutafuta matokeo. Na unajua mechi ya kwanza ina pressure kubwa sana, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mchezo salama na kuweza kupata pointi 3 muhimu.
Ni makosa ya communication between mabeki, beki na beki wameshindwa kuwasiliana. Mawasiliano yalikuwa mabovu. Na kwenye mpira ukifanya makosa unaadhibiwa kwa makosa yako. Kwa hiyo sisi tulifanya kosa tumeadhibiwa. That's the football.
Baadhi ya mashabiki wa Polisi Tanzania wamesema nami.
Kocha Matola anifanya timu iwe vizuri, timu tumeiona, mchezo mzuri.
Ni Polisi Tanzania kama kawaida, tunasema kila anayekuja tunakunguta, anaenda kushangilia, anajua mwenyewe. Polisi Tanzania tuko mzuri.
Sababu nimefurahia pointi 3, sababu Polisi wameonyesha uwezo wao hapa katika uwanja nyumbani.
Polisi Tanzania sasa wataanza kujiandaa na mchezo mwingine utakaowakutanisha na Azam wiki 3 zijazo. Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mbwana Ally Samatta ameandika kuwa alama tatu muhimu tayari wameshazinyakua na kumaliza kuwa haina kufeli, wako tayari kwa ajili ya kuendeleza furaha ya ushindi. Nahodha huyo wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania usiku wa jana ameifungia timu yake ya KRC Genk goli muhimu na la pekee lililowapa alama tatu za ushindi dhidi ya Anderlecht iliyokuwa chini ya nahodha wa zamani wa Manchester City Vincent Kompany. Hayo ndio ambayo amejiri hii leo katika viwanja mbalimbali vya michezo. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsiki.